Kiongozi wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS Abu Muhammad al-Julani amezitaka serikali za kigeni kubaki na utulivu kufuatia kuangushwa kwa utawala wa Bashar al-Assad nchini Syria. Akizungumza jijini Damascus Jumanne hii, Julani alisisitiza kuwa Syria inaelekea kwenye utulivu, ujenzi mpya na maendeleo na haiko tayari kwa vita vingine. Hofu ilikuwa kutokana na uwepo wa utawala. Sasa utawala huo umeondoka, alisema Julani. Watu wamechoka na vita na nchi haitoanza vita vingine. Alilaumu ukosefu wa utulivu wa zamani kwa utawala wa Assad, wanamgambo wa Iran na Hezbollah ambao aliwalaumu kwa ghasia kubwa. Weekend iliyopita vikosi vya upinzani vinavyoongozwa na HTS viliteka miji mikuu ikiwemo Damascus na kumwondoa Rais Assad ambaye sasa amepewa hifadhi nchini Urusi. Hata hivyo, ombwe la mamlaka lililosababishwa na kuondoka kwake limeibua wasiwasi miongoni mwa mataifa magharibi na Kiarabu, huku wachambuzi wakionya kuhusu uwezekano wa machafuko na kuibuka tena kwa makundi ya kigaidi kama ISIS. Kuna hofu kubwa ndani na nje ya kanda kuhusu ombwe la mamlaka ambalo kuanguka kwa ghafla kwa Assad kunaweza kusababisha, alisema Abdulaziz Al-Saga wa kituo cha utafiti wa Guba. Kwa maoni hayo, mwanadiplomasia huyo wa magharibi aliongeza kuwa upinzani hauna mpango thabiti wa utawala katika nchi yenye makundi mbalimbali ya kikabila na kidini. Licha ya changamoto hizo, wataalamu wa Israel wanaonyesha kuwa kuondolewa kwa Assad kunaweza kuwa na manufaa kwa usalama wa kanda. Uwezo wa kijeshi wa waasi ni wa chini ukilinganisha na ule wa Iran na washirika wake, alisema Kalmit Valensi, mtafiti mwandamizi. Kwa upande wake, rais wa Marekani Joe Biden amesherehekea kuondolewa kwa Assad, lakini akakiri kuwa kuna kipindi cha hatari na kutokuwa na uhakika nchini Syria. Ili kulizuia ISIS kuimarika tena, vikosi vya Marekani vimefanya mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo yake. Washington pia imeunga mkono hatua za Israel kulinda mpaka wa Golan Heights. Wakati huo huo, Marekani inaendelea kuunga mkono vikosi vya SDF huku mapigano yakiendelea dhidi ya wapiganaji wanaoungwa mkono na Uturuki. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin akizungumza kutoka Japan Jumatano alithibitisha dhamira ya kushirikiana na SDF, akiita hali ya Syria yenye mabadiliko makubwa. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.